Wananchi wa Tunduma, leo nina furaha sana, kwanza kuwaona tu. Kwa maombi yenu, hatimaye leo nimerudi kwenye uwanja ambao mlinifundisha siasa. Kwa wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa Joseph Mwasote alimaarufu ChinaWaChina Don't Kubeba, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya na makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa mikoa mitano. Ndugu zangu wana Tunduma, leo nianze kwa kusema pamoja kwamba atazungumza Jongwe, nimekuja Tunduma ili niwashawishi na mkanikute mwenyeji wenu na wasubiri Mbeya. Wangapi wanasema wako tayari kuja Mbeya tarehe 20? Asanteni sana. Mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, ratiba yenu na mtakapoanzia ziara mtaanzia Mbarizi, mtashuka Mbarizi, mtamkuta mwenyekiti wenu Freeman Mbowe anawasubiri pale. Watakaotoka jimbo la Kyela, Rungwe, Busokelo watashukia Uyole ya juu, watamkuta mzee mwenyewe Lissu anawasubiri pale. Tunakutana uwanja wa ndege. Lakini watakaotoka Chunya wataongozwa na katibu mkuu, watakutana pale Isango unapotoka Chunya, kata zote za kule tunakuja kukutana Mataa, tunaenda uwanja wa Ruanda Nzovwe. Sawa jamani? Lakini sitaondoka bila kuzungumza maneno haya. Mheshimiwa sana Jongwe, unakuja kuzungumza hapa. Ndugu zangu watu wa Tunduma, nimeona hapa kama mnashangilia, lakini niwaambie maandamano haya tunayozungumza sio maandamano ya utani na wala sio maandamano ya kucheka, ni maandamano yanayoumiza. Tunapeleka ujumbe kwa rais ambaye amejaa kiburi. Leo tunazungumza hapa, mna madiwani Tunduma. Hili jengo hapa ni la halmashauri. Hilo jengo hapa soko kuu. Mheshimiwa Mwakajoka, hili jengo wanalipa hapo shilingi 800,000 ndani. Vyumba vya nje wanalipa milioni 1 100,000. Lakini ukienda kulipa leo makadirio TRA, hawa wameshindwa kulipia jengo lao kodi. Unaenda kukutana na kodi nyingine ya 100,000. Wanakuambia 100,000 ni ya zuio. Yaani unalipa kodi ya jengo la halmashauri. Madiwani mnao hapa. Nataka nione bango kesho kutwa mliloandika la kulani madiwani hawa hapa wasiowatetea nyinyi. Tuna madiwani hapa wanaongea, nimebaki na shangaa. Watu mnaona leo ni jambo la utani. Tunduma tumekuja kuambia, ninawaalika Mbeya muje mlete kilio chenu ili dunia ijue Ruanda Nzovwe. Ukipita hapa ni barabara pekee inayosumbua watu, wanapata ajali. Umeenda kutokea stendi Mpemba, ukishuka saa 4 usiku kufika hapa ni tabu. Nimepanda bajaji siku moja nimepata ajali pale, tena nilikaa mlangoni mpaka chini korongoni. Mungu alivyo, nilitoka salama. Ninajiuliza hawa madiwani, huyu mkurugenzi ana nia na nini na Tunduma? Nawaombeni Tunduma, naombeni Tunduma, tarehe 20 mkatuunge mkono Mbeya. Sawa sawa jamani. Kama mnadhani nchi hii tunaandamana Chadema kwa sababu ya madaraka, umechelewa sana. Ninawaombeni, nimekuja kuwatia moyo, pamoja kwamba Tunduma ndio eneo limeumia kwa muda mrefu. Mumeumia kwenye uchaguzi uliopita. Tunduma ya Ilando iliyotesa watu, leo Tunduma naiona mko hivi. Naomba mjipigie makofi sana, mmekilinda chama chenu.
Salama. Mbeya tunakwenda kupambana. Serikali imefika mahala, kama una kesi, kama una kipato kidogo, usiende mahakamani, nenda kwa waganga. Walioniangalia kwenye YouTube nimelalamika kuhusu Mbarikiwa.
Ndio baba.
Nimekwenda juzi mahakamani tarehe 12, wanasema pana, hatuwezi kuhukumu kesi hii. Huyu wa Chadema ameharibu mambo, watu watajaa hapa. Wameahirisha mpaka tarehe 14. Tarehe 14 Mbarikiwa anapigwa miaka 7 tena na faini. Kama asingekuwa na fedha, walimwambia miaka 7 au faini milioni 10. Sasa wewe na mimi kwa serikali hii, kama hauwezi kuandika bango leo la kuja Mbeya, utakuwa na matatizo kwenye akili yako. Kwa hiyo ninawaomba wafanyabiashara Tunduma, mnaotaka kufunga milango yenu kwa ajili ya kuhamia ng'ambo, mna nafasi tarehe 20 ya kupeleka kilio hiki. Sawa sawa ndugu zangu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.